Ndugu yangu kiongozi, sorry, kiongozi.
Mimi Mtanzania asilia.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hapa sisi tunaendelea tunawauni yani hamna sisi hivi.
Wewe
Oya vipi?
Tunaondoka.
Wewe chukua tu na wauni kama wote yani.
kama hivi mlipendeza, ya
Unajua bana?
mimi Mtanzania asilia.
Haina shida kiongozi yani Tanzania hamna kiongozi hapa.
Na shida na wewe, watu
Sisi wote mabichi boy unajua, sisi wote maboi.
Najua same one.
na shida na wewe.
Unasikia?
I know my brother.
Sisi wote mabichi boy, hakuna cha kiongozi hapa sasa hizi hapa.
Baba, mimi Mtanzania asilia.
Okay.
Mimi sio kiongozi na
Napenda.
Okay, kaka
kiongozi hapa.
Yes.
mkubwa, upo na kiongozi hapa.
Ah, mimi sio kiongozi, beach boy tu kama beach boy wengine.
Mimi napenda vipi?
Ndio, lakini kiongozi jina linabakia pale
Kiongozi ndio huyo.
Achana mambo ya kiongozi.
pale. Usijali, usijali.
Iko hivyo, iko hivyo.
Ndio, iko hivyo kaka.
Katika hali ya
Ndio, heshima ya kuheshimiana, si unajua.
kujulikana ni ku appreciate wewe kiongozi. Usiwazie. Mimi Mtanzania, sema napenda leo end of the day, yani ikitokea nimedondoka, mimi naenda nyumbani.
Ovya, tena nyumbani bro.
Yes. Sema sometimes mawasiliano hakuna, ni kupitia mimi na nyumbani. Mimi ni jina langu kamili Semgeni Rashid Ali, mtu wa Tanga, Muheza, Lusanga. Unaona maniki kwao, napenda iwe hivyo yaani yes, Semgeni naongea jina
Sasa Semgeni, wewe nikuulize swali moja. Wewe toka ngoja mimi nakuuliza, ngoja tukae hapa. Ndio, tunapanda juu hapa. Kiuni yani beach boy.
hapa, si ndio maisha yetu
Maisha yetu. Unasikia?
Na mimi siwezi kujifanyia mpaka dakika moja.
Hem tuache basi kwanza wewe bana kocha nini tunaongea vitu vya
mambali.
Unasemaje?
Oye, hem tuache kwanza, sisi tuko mchana vya vitu vya msingi na mabaria
Sele.
Oya manige, mimi nakuacha, sema ngoja maliza mambo yako ni
na wauni yani.
Malizana kwanza na.
Sikiliza nikwambie.
kama wanachukulia maelezo sana
Vipi? Hem tulia kwanza na wewe.
Dakika moja, dakika moja.
Hem sogea nyuma, chukua wote na wauni eh.
watu wote hapi
Oh.
yapi kwa sababu
Hauna mchukua huyu au sio bana? Wewe chukua wote wauni.
oya tutoke
Wewe baria njoo. Njoo. Chukua wote wauni.
pamoja ndani ya Dizonga Ikaburu mimi
Wauni ni wote mimi nataka nachukua wauni yani. Au sio bana? Kwa mtazamo unajua hizo hapo. Au sio bana? No better go unajua.
Afu nisikize mimi tukiwa na mwenyekiti wetu, au sio?
Longa Gome naambia mimi Semgeni
Sio beach boy kwanza.
Tukiwa tunaandaa programu za maisha za kusaidia vijana kurudi nyumbani wanaoumwa,
Loga gome. Hem tulia kwanza.
yeah.
Tulia kwanza.
madugu zetu
Mwenye matatizo
Tulia kwanza, tulia.
waliofariki, au sio?
yoyote
Watu wenye matatizo hapa na pale.
Na tukiwa katika msiba wa Baby Aloni, tunampongeza mwenyekiti
Tulia kwanza.
Ndio.
kwa jitihada zake kama kawaida.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Oya, hakuna cha mwenyekiti hapa, hakuna cha kiongozi. Sisi wote ni boy unajua, sisi wote.
kwanza tunampitisha ambaye kasimamia swala hilo,
One love.
Ndio
Hebu tuache na mambo ya
sio
sisi kama wanadebedi tunakubali na tunampongeza.
One love. This is one love.
yaani
One love.
Ndio ameonyesha mfano mkubwa.
Hayo mambo tuache.
mwenyekiti, lakini mkeleketwa.
One love. Hebu ngoja. Wewe Beach boy, tuongee mambo yetu ya msingi.
No. One love.
Kwa
Oya, mambo wewe nyumbani.
Community
wewe una hela kwa chukulia.
Ah, no. One love. Nipo simu.
Nipe shilingi yangu kwanza.
Oya, dogie geu mkapeleka kijeshi kwanza,
Sasa mimi siwezi kujifanyia mpaka mwenyewe. Njoo kwanza. Yeah, the one love. Wewe kiongozi, mimi nataka tuongee kama unit.
dogie kwanza Watu wale
Oya, dogi njoo. Njoo. Bwana ndugu zangu sikiliza kwanza, au sio? Mimi naomba kitu kimoja.
yeah.
Jamani, mawasiliano nyumbani ni muhimu.
Muhimu sasa.
Au sio bwana?
Kweli
Kama ongea wazazi wewe utapata
Nyumbani mawasiliano ni muhimu.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Au sio bwana?
Njoo, njoo.
Au sio?
Oya.
laana.
nyumbani nyumbani
Nyumbani nyumbani.
Nyumbani. Kama ukumbuki mama amebaki, kama mzazi amekwenda nini?
Au sio? Sasa mimi naingia maskani moja baada ya moja, alafu usiku mkubwa kama hivi unajua.
Kama hivyo kweli sasa.
Au sio bwana? Haya sio maisha bra.
Ndio.
I know, kiuni tutapiga simu nyumbani familia, baba, mama, au sio bana?
Of course, yeah.
Maisha yanakuwa hivi unajua.
Sana.
Au sio bana?
Family and home, yeah.
Yeah.
Kesho yule, leo mimi. Kwa hiyo mtu akipata matatizo tujifikirie.
Okay. Ngoja nimsikilize bwana mkubwa, huyu ana pointi za msingi.
Yeah.
Ndio.
Huyu bingwa ameondoka nyumbani ni ana mawasiliano miaka mingapi?
I know that my brother.
4.
Tokea 2019.
Ehe, 2019. Au sio 2019.
Yeah.
Okay.
19 hadi 20 niko kaburi.
Yeah.
Bi mkubwa hajui yuko wapi.
Alijua kwamba nilimuaga
I'm telling you.
Okay?
kwamba niko South Africa,
Umeenda jela.
Tulia kwanza, okay?
Uko jela ni South Africa.
niko South Africa, akasikia 2020 niko South Africa, lakini nikawa nimepoteza mawasiliano, hatuwasiliani tena, hatuwasiliani, kaa kimya hadi sasa hivi.
Unaiona hiyo mwanangu? Ah. Yaani laana. Yeah. Mawasiliano kama imekatika.
Sema nanungunika kwa nini wazazi wangu si wasiliani nao hadi sasa hivi.
Mpaka tena arudi mtaani aulizie namba tena kwa washikaji kule. Ndio apate namba tena kusema
Oya Boge. Bwana Boge vipi ndugu yangu? Tupo kaka bwana, da mimi nafurahi sana kukuona.
Hebu leta kamera basi.
Nafurahi kishenzi ndugu yangu.
Wewe leta kamera kwa uni huku bwana. Bingwa anaingia msingi unajua, kwa sababu mimi nataka bi mkubwa amuone bi mkubwa mtaani Tanga unajua.
weka kamera huku watu wale
Hii ngoma Tanga unajua.
Tanga yeah.
Tanga moja.
Wewe
Tanga moko.
Tanga
Bichi mwingine, bichi mwingine huyo hapa.
watu wale.
Bwana, kuna Kama wote.
Unajua.
Ugomvi huu.
Ya, ugomvi.
Watu wa nyumbani hawa.
Yaani ugomvi
Hatari sana. Watu wa Tanga.
Eh bwana, tunakwenda mtaani.
Watu wa Tanga.
Au sio?
Au sio? Sikiliza nikwambie brother.
Au sio?
Katika maisha unajua
Hii niko Kabulu ndio vile.
Watu wale. Ya,
Tukumbuke nyumbani, tukumbuke
Huo ndo msangi bwana.
Baba, it's about to be long life.
nyumbani. Watoto wasema tukumbuke nyumbani.
Watu wale. Mama, watu wale.
Mimi nafurahi sana kukutana na ndugu zangu najua.
Yahoo! Yeah.
Au sio?
Unajiona hiyo? Asikia yani tuko na ndugu zake.
Tukumbuke nyumbani.
Ametoka viwanja huko.
Ndio. Tusijisahau, au unasemaje kaka?
Tusisahau nyumbani.
Ndio.
Nyumbani watu wanatukumbuka, wanatuombea dua.
Ho.
Oya, nyumbani home ni home, oya.
Ndio, ndio. Home is the best.
Oya, home is the best.
Yeah, mwezi.
Nyumbani lazima tukumbuke home. Hapa tuko mtaani.
Hapa tuko hapa tuko wapi?
Usiku wa saa ngapi sasa hivi? Saa 8, saa 8 usiku, saa 9 saa ngapi? Weka.
Hapa mtaa gani unaitwa?
Saa ngapi sasa hivi? Kwanza.
Pickering Street.
Pickering
Hii Durban KwaZulu-Natal unajua town ya.
Ndio.
Durban.
Wapi saa ngapi sasa hizi?
Pickering Street. Aulia Pickering Street bra.
Saa 6 kasoro dakika 9.
Hiyo nataka mwirushe hata nyumbani.
Na inaruka.
Uongo, hebu nione hapo.
Inaruka.
Iko wapi mimi nipo?
Maganga!
Hebu mimi.
Oya, Maganga huyu hapa, Maganga naye.
Hivi
Maganga huyu, Maganga huyu.
Boy Maganga.
basi.
Kwa picha huyu Maganga huyu.
Sijaona kipande changu.
Wapi wewe?
Kipo sema watu walikodi.
Mtaani huo.
Unasikia nini?
Unasikia nini? Nasema mtoka.
Umeona Maganga hiyo?
Mtoka.
Anakula bia. Wewe
Kesho na mtoka. Wao uliza mtoka alitafuta.
oya, tunakula vyuma. Tunakula vyuma.
Ndio. Ndio.
Alafu mi wa area nyumbani wapi?
Kula kitu moyo inapenda. Kula kitu moyo inapenda.
Tanga. Yei, nyumbani Tanga.
Kula kitu moyo inapenda papa.
Yake Muheza Usanga.
Ndio maana yake.
Changanye.
Ugonge hii. Ule yake.
Basi. Asante.
Ambao ushachukua vipengele vyako.
Kaka.
Baba.